Wa in yushahidu kulla ayatin qur'aniyatin, wakionyeshwa kila aya ya Qur'ani, min alayati, miongoni mwa aya zake, almunazzala, zilizoteremshwa, alaihim, juu yao. Wa in yarau kulla ayatin qur'aniyatin min alayati almunazzalati alaihim, wakionyeshwa kila aya ya Qur'ani ambayo wameteremshiwa wao, au yarau kulla mu'jizatin, au wakionyeshwa kila aina ya muujiza rabbaniyatin, uliotoka kwa Mungu, la yusaddiqu biha, hawasadiki kwamba huu ni muujiza wa Mungu. Firauni na watu wake walikuwa makafiri, lakini hata hao waumini nao wamo ambao vitu kama hivi wanavipitisha mpito ule ule waliovipitisha makafiri. Haya hawazithamini, maagizo hawaridhiki nayo, makatazo hawakubali kukatazika, miujiza pia wanaidogosha, lakini ni waumini wanavyojiita wenyewe. Wa yarau sabila rushdi, lakini upande wa pili wakielekezwa kwenye njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, wao hawairigadi kuwa ni njia ya uongofu, hawaongoki. Piteni huku, elekeeni kule kwa faida yenu wenyewe. Hawatopita na hawaelekei kwa sababu hawajaridhika. Ni elementi za kibri vile vile na kufru. Wa yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiiona njia ya uongofu wao huwa hawaichukulii kuwa ni njia sahihi. Yani wa yarau tariqa alhuda walfalahi la yaslukuhu, wakiiona njia ya uongofu na mafanikio hawaipiti kwa sababu hawaitaki. Usifanye hivi, anasema nitafanya. Kwani nina ubaya gani? Anajiuliza mwenyewe na jawabu anatoa mwenyewe. Umeambiwa ufanye hivi, anasema sifanyi. Ina faida gani hiyo? Yeye mwenyewe anajiuliza na jawabu anatoa, anaikubali jawabu yake mwenyewe. Hata ukimuelekeza kwenye haki haelekei. Wa yarau sabila alghayyi, na wakionyeshwa njia ya upotovu, huku kubaya msiende, huku kuna madhara mtaadhibiwa. Yattakhidhuhu sabila, wao hiyo ndo watakayoifanya ndo njia, wataenda huko huko. Kule anakuambiwa usipite, yeye ndo anapita. Anakuambiwa pita huku, anasema huko mie siendi, sipiti. Yani ni watu vichwa ngumu. Wayarau tariqa dalali, wakiona njia ya upotovu, walfasadi, na ya uharibifu, ya ufisadi, salakuhu, hiyo ndo wanayoipita. Wakionyesha ya upotovu wanaipita, lakini wakielekezwa njia ya uongofu na mafanikio hawakubali, hawapiti huko. Kakaulihi taala, haya yanafanana na maneno yake Allah mtukufu alivyosema, fahadainahum, tuliwaongoza, tuliwapelekea mwongozo, lakini baada ya kufika kwao mwongozo, fastahabbu alama ala alhuda, walichagua upofu kuliko kule kuona, walichagua upotovu badala ya uongofu. Wameelekezwa kwenye haki hawakuipenda, wakaonywa kwenye batil, wao ndo walioipenda. Kwa hiyo wakachagua walichokipenda batil, uongofu wakaachana nao. Ni watu wa Thamud ndo waliosifiwa na sifa hiyo. Fahadainahum, tuliwapa hidaya, muongozo wao, lakini hawakuupenda na hawakuridhika nao. Fastahabbu alama, wakapendelea upofu, ala alhuda, kuliko uongofu. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, walifanya maamuzi hayo ya kijinga yasiyo na tija kwa sababu zile aya zetu tulizowapa ziwaongoze walizikadhibisha. Akiambiwa usizini, asema kwani ina tatizo gani? Si jambo la kimaumbile tu, yeye ananitaka na mimi namtaka, tushakubaliana, kwani lazima tuoane? Kwani kuoana ndo nini? Si ndo ile ile? Ana hoja nyingi, kitu kidogo tu anamisi.
Halalisha mahusiano yako kwa ndoa. Ndoa imewekewa utaratibu. Kwake yeye ni mzigo mkubwa kufunga ndoa, wala hakuna gharama yoyote kufunga ndoa, hakuna gharama yoyote, hataki. Kwake yeye ndo uzito. Kwa hiyo lile analoambiwa usifanye, yeye ndo anafanya, na lile aliloambiwa hili muhimu fanya, yeye huliona gumu, uzito, baya, akalikataa. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, wanafanya hivi kwa sababu hawa wamezikadhibisha aya zetu. Dhalika linhirafi, kwenda tenge huku, kukengeuka kwao huku, an hadi llahi, wakaachana na muongozo wa Allah, wa shar'ihi, na sharia yake, bisababi takdhibihim biayati llahi, kuna kuja kwa sababu ya kule kuzikadhibisha kwao aya za Allah. Aya ziko wazi zinawaelekeza mambo, lakini na wao hujifanya wana khiari zao kukubali au kutokukubali walichoelekezwa. Kwa sababu wana khiari zao, wanachukua kile ambacho wao wenyewe wamependa, sicho wanachoambiwa wapende. Wakanu anha ghafilin, na aya wanazoletewa ziwaongoze mara nyingi wanazikataa. Kughafilika na kitu ni kutokukijali. Aya zipo lakini wanazikataa, hawazijali, wanajali vile wanavyojipangia wenyewe. Wakanu anha ghafilin, ai maana yake wa ghaflatihim anil ayati allati biha saadatuhum, wanajighafilisha na aya za Allah ambazo zile aya ndizo zinazo mafanikio yao. Haithu la yatafakkaruna fiha, zinasomwa au wanazisoma aya lakini hawazizingatii. Wala yatabirun, la yatafakkaruna biha au fiha, hawafikiri yaliyoagizwa na zile aya, hawazitii akilini. Wala yatabirun, wala hawazingatii chochote kwa nyoyo zao. Kwa hiyo wana elimu zao za vyuo vikuu zinawatosha. Ukiwaambia Mungu kasema, Mtume kasema, hiyo kwao inakuwa ni ujinga uliopitiliza. Hayo mambo ya zamani hayana nafasi kwenye ulimwengu wetu wa kileo, wanaya kwao wenyewe. Wala hum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wenyewe wana mambo yao kinyume na yale waliopangiwa, hayo yao ndo wanayoyafanyia kazi. Walladhina kadhabu biayatina, na watu wote ambao wanazikadhibisha hizi aya zetu, hata hao waliopewa kitabu wenyewe nao, ikiwa watazikadhibisha aya zetu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao aya zetu zimefika kwao wanazikadhibisha. Ai maana yake alladhina jahadu bima unzila au bima anzala Allahu, wale wanaovipinga na kuvikataa alivyoteremsha Allah. Waliqai al-akhirah, na wakakataa kwamba kuna siku ya kukutana na Mola wao huko akhira, bimaana hawajitayarishi na hiyo siku. Kadhabu biayati llahi wa liqaihi, wamekadhibisha kuwa Allah akatuletea aya zake zina mwongozo, tuongozeke, wakakataa. Waliqai llahi, wamekadhibisha siku ya kukutana na Allah huko akhera, kwa hiyo hawajiandai na hiyo siku. Hawa Allah anasema alladhina jahadu bima anzala Allahu, wale wanaopinga aliyoyateremsha Allah. Wakadhabu biliqai llahi fil akhira, na wakakadhibisha siku ya kukutana na Allah huko akhira. Lam yu'minu bil ba'thi ba'da al maut, wako duniani hawaamini kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa. Watu wenye tabia, wenye sifa, wenye imani kama hizo, habitat a'maluhum, hata mkiwaona wanafanya mambo mazuri yaliyokubalika kwenye dini, Allah hatowalipa thawabu kwenye mazuri wanayoyafanya. Habitat a'maluhum, matendo yao wanayoyafanya yanakuwa yameporomoka malipo yake. Wengine watayafanya yale yale walipwe, lakini wao kwa sababu ya kutokuamini, mtu asiye na imani akifanya mambo mema hayakubaliwi. Habitat a'maluhum, yani batalat a'maluhum alkhairiyya, Amali zao za kheri wanazozifanya zinakuwa ni batil. Mtu kafiri hata akifunga saumu ya Ramadhani atakuwa anasema najaribu na mie nitaweza, haichukuliwi kuwa kafunga, kwa sababu sharti ya kufunga mtu kwanza awe kaamini. Huyu yeye imani hana, haamini kwamba kuna maisha wala hamuamini Mungu, na anapofanya anayofanya hayafanyi kwa vigezo, kwa zile formula, utaratibu, yeye hauelewi. Kwa hiyo anafanya analolifanya, lakini linakuwa kazi ya bure. Hata akisema ninasali, aje kwenye jamaa apate chochote, kwa kukosa imani tu, imani ya Mungu hana, na akifanya kheri yake inakuwa ni batil. Batalat amaluhumul khairiyya, amali zao za kheri zinakuwa ni batil, zinabatilika. Allati, amali ambazo amaluha fi dunya, walizozifanya hapa duniani, min ihsanin wa silati rahimin, kwa mfano wamefanya ihsani kwa watu, wanatoa misaada ya binadamu badala ya zaka na sadaka. Wameunga familia zao, ni watu wazuri kwenye familia zao, wamewatendea wema wazazi, ndugu na jamaa, ni mambo ya kheri, lakini kafanya akiwa imani ya Mungu hana. Kheri hizi anazofanya yeye halipwi thawabu, alichokuwa alipwe kinabatilika. Wa sadaqatin, au kama wanatoa sadaka, wa amthaliha, na mfano wa mambo kama hayo, wakiyafanya wasio na imani hawapati manufaa yake. Wadhahaba thawabuha liadami liman, thawabu za mema wanayoyafanya zinaondoka kwa sababu ya kukosekanwa imani. Ndio mara nyingi kama si zote kwenye Qur'ani mambo haya mawili hutajwa pamoja, ni pea. Ukilishika moja bila ya jingine, moja peke yake halifai. Al-imanu wal amal, walladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kama una imani ya dhati kwa Allah lakini hutendi amali njema, imani peke yake haikusaidii, huna kheri utakayopata kwa imani peke yake. Au unatenda matendo mema lakini imani huna, matendo mema peke yake hayakutoi, huwezi kupata tija ya mema unayoyafanya. Lazima uamini kwanza, uwe na imani, halafu tena imani yako iambatane na yale mambo mema. Hapa wewe ndo utakuwa umefanya vizuri. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, hawa ambao duniani wanazo kheri walifanya, lakini hawakupata manufaa ya kheri zao. Je, unafikiri kuna chochote wamelipwa ila si kwa mnasaba wa kile walichofanya? Hawakudhulumiwa. Kama wewe umebeba maji kwenye pakacha, pakacha haliweki maji. Kwa hiyo umetenda mema bila imani, hayo mema uliyotenda hayana pa kukaa. Amini, alafu imani yako iambatane na matendo, ndo utanufaika na matendo yako, kwa sababu yako mahala pazuri pa kuyahifadhia. Hal yusabuna, je, tuseme wanalipwa watu hawa, au yuaqabuna, au wataadhibiwa? Yuthabuna, watalipwa thawabu, au yuaqabuna, au wataadhibiwa watu, illa bima amilu fi dunia, ila kwa muktadha wa walichofanya duniani. Kafanya kwa misingi ya imani atapata thawabu, kafanya kwa misingi ya kufuru ataadhibiwa. Vile utakavyojiweka ndivyo utakavyokuja kukuta matokeo yake hivyo hivyo, kama Allah alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ana inda dhanni abdi bi, mimi nimejiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu. Vile anavyonidhania mja wangu, basi mimi ndo nitakuwa niko hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi siku zote niko pamoja na mja wangu anaponikumbuka. Allah ndo anasema, Mola wetu, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu. Yani vile mja wangu anavyonidhania ndo nitakavyokuwa hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko na mja wangu anaponikumbuka. Yani ukimkumbuka anakukumbuka, ukimsahau na yeye anakupotezea tu.
Vile unavyomtreat ndo atakuwa hivyo hivyo. Ukimkumbuka anakukumbuka, ukimsahau na yeye anakupotezea. Kupotezea ndo lugha yenu vijana maarufu hapa mjini. Yaani kama hakuoni vile au hakujui, make na wewe ndo umemsahau. Umemtenga atakutenga, ukiwa naye anakuwa na wewe. Wa ana maahu idha dhakarani, mimi niko naye mja wangu anaponikumbuka tu. Na ndio maana tukausiwa wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, kuweni na tabia ya kumtaja Allah sana kwa wingi, mkumbukeni sana ili mpate kufanikiwa, kwa sababu usipomkumbuka na yeye anakutreat kama hakukumbuki, japo anakuona na anakujua, asahau. Lakini ukimdharau anajiweka mahala alipowekwa kwako wewe. Halafu akaendelea Allah kusema la in dhakarani fi nafsihi, mja wangu anaponikumbuka kwenye nafsi yake, kakaa mwenyewe kimya kimya, lakini ananikumbuka kimoyomoyo. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninamkumbuka hivyo hivyo kimya kimya. Wala in dhakarani fi malain, mja wangu akinitaja mbele ya watukufu wa duniani, kautangaza utukufu wangu mimi Mola wake mbele ya wanaoonekana watukufu wa duniani. Yaani wewe ukimtangaza Allah na utukufu wake mbele ya wanaoonekana hapa watukufu, hiyo kitu Allah anapenda. Na yeye anasema dhakartuhu fi malain khairin minhu, na mimi nitamtaja mja wangu huyu kwenye kikao cha watukufu bora zaidi kuliko hao wa duniani. Huko kwenye ulimwengu wa mbinguni nako kuna viumbe wa Allah kawatukuza sana. Ukilitukuza jina lake hapa, na wewe jina lako analipaisha huko kwenye vikao vya watukufu kuliko watukufu wa hapa. Wala in atani yamshi, ikiwa mja wangu atanijia kwa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi ninamuendea kwa kumkimbilia. Yani ukifanya juhudi ndogo ndogo za kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ana juhudi kubwa zaidi kuliko ya kwako kukutafuta wewe. Ndio maana anabembeleza sana, tubieni basi, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, pamoja na kwamba mnakosea kosea, tubieni kwa Allah toba ya kweli. Au kasema kumwambia mtume wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe mtume, waambie waja wangu ambao mmepitiliza katika kuzidhulumu nafsi zenu kwa makosa, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi ya aina zote, mauaji, ushirikina na mengineyo makubwa makubwa kabisa. Ukijidiriki ukasema ugomvi na Mola wangu siwezi, ukapatana naye, hiyo ndo kheri kwako. Sasa juhudi ndogo utakayoifanya wewe kutafuta ridhaa ya Allah, utakuta yake yeye ni kubwa zaidi ya kukutaka wewe utengenekewe. Hataki uharibikiwe. Lakini kuna wengine ndo kama walozungumzwa kwenye hizi aya, ni jeuri, wana kiburi. Hizo fursa zipo, lakini hawataki kuzitumia. Naam, kwa leo naona tuweke hapo, tutakuja kusoma aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Ila narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakatabna lahu, tulimwandikia Musa, fil alwahi, kwenye mbao, min kulli shay'in, tulimwandikia kila kitu katika mwongozo unaohitajika kwenye maisha yao ya kijamii. Mawaidhatan wa tafsilan likulli shay, tulichowaandikia ni mawaidha kwao na ufafanuzi wa kila kitu kinachohitajika. Alafu tukamwambia Musa, tukamkabidhi tulichomwandikia, fakhudhha biquwa, Huu ni mwongozo kwako na kwa watu wako, uchukue kwa nguvu zako zote, utendee haki yake mwongozo huu kadiri iwezekanavyo. Waamur qaumaka, na uwaamrishe watu wako, yaakhudhu biahsaniha, mwongozo huu wauchukue vizuri kabisa, wauchukue vizuri kabisa. Saurikum dara alfasiqin, si muda mrefu nitakuonyesheni matokeo ya watu waasi, Firauni na watu wake. Lakini na nyinyi mmepewa hichi kitu, sio bure, kitawagharimu mkikikosea. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitawaondoshea ufahamu wa aya zangu wale watu wanaofanya kibri katika ardhi pasi na haki ya kufanya hivyo. Utakuwa ni Muislamu mzuri, umesoma, unaelewa, lakini utaisoma Qur'ani na halafu usiifahamu Qur'ani kwa sababu ya kibri na kufru. Wa yarau kulla ayatin, watu wenyewe ni hawa, wakiona kila aya la yu'minu biha, hawaiamini. Kitabu kina aya nyingi, lakini aya zote hawaziamini. Kuna miujiza imeletwa, mambo yaliyokhalifu ada, ili yaongeze chochote katika imani zao, hawanufaiki nayo pia. Wa yarau sabila rushdi, na watu hawa tabia yao wakiiona njia ya uongofu, wakiona njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, wao hawaifanyi kuwa ni njia sahihi, hawaitaki, hawaipiti. Wa yarau sabila alghayyi, na wakiona njia ya upotovu, yatakhidhuhu sabila, hii ndo wao wanaifanya njia, wanapita hiyo ya upotovu, ya uongofu wanaikataa. Dhalika, wanafanya badiliko hilo, biannahum kadhabu biayatina, chanzo zile aya zetu tulizowapa wamezikadhibisha. Hata akizifahamu hazipi haki yake. Kwa hiyo ukianza huku kuzidharau aya na kwengine kote mambo yako yanafungika, huelewi, utakuwa unafanya mambo kinyume nyume. Dhalika biannahum, wanakuwa hivyo kwa sababu wao kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, halafu wanazidharau aya zetu, wanazidharau. Walladhina kadhabu biayatina, na hii ndo kanuni, ndo dasturi, ndo kawaida. Watu wote ambao wanazikadhibisha aya zetu, waliqai al-akhirah, halafu wanakadhibisha siku ya kiyama ya kukutana na Mola wao kwa kutokujiandaa nayo, habitat a'maluhum, matendo yao mazuri wanayoyafanya hayatakuwa na thamani kwao, yanaporomoshewa malipo yake, kwa sababu hapana pa kuyaweka, imani hawana. Hal yuzauna illa ma kanu ya'malun, je, wamelipwa zaidi ya kile walichokuwa wanafanya? Yani wamelipwa kwa mujibu wa kile ambacho duniani walifanya. Kapewa dini, kaikataa dini, kaishi kwa mila nyingine na dasturi nyingine, mwenyewe ndo kajiona kajipata, kapata, yuko sahihi, kumbe kakosea. Kwa hiyo kile alichong'ang'ania akakitumikia ndicho ambacho atakuja kupewa matokeo yake siku hiyo. Huwezi ukapanda bangi alafu ukategemea uvune tungule, utavuna bangi yenyewe tu ile ile. Kwa hiyo hukutaka kuwa mtu wa dini, chagua jengine lolote nje ya dini ufanye, lakini hilo kwa Allah halitokubaliwa. Hiyo ndo maana yake. Kwa leo tutaweka hapo aya 147. Kesho tutakuja kuendelea na aya 148 biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo, salamu alaikum.
Kidogo, naam. Wa alaikum salam.
Hii aya uliyosoma mwisho ya qul ya Akaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambie kwamba amefanya israfu kisha makosa